Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-hadi ila ridwanihi sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'd, ma'ashara almuslimin, ayuha alahibba, leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusiana na ufupi wa historia ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Abdullah al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Al-Husayn ni Abu Abdullah al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anampenda sana Al-Husayn ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Lakini kwa upande mwingine Al-Husayn ni ibn Fatima, Fatima ambaye ni binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye Al-Husayn alizaliwa mwaka wa 4 Hijiria na akafa hali ya kuwa ameuliwa, hali ya kuwa ni shahidi siku ya Ashura katika mwezi wa Muharram mwaka wa 61 Hijiria katika ardhi ya Karbala katika nchi ya Iraq. Allah subhanahu wa ta'ala amridhie Al-Husayn na waridhie masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote. Al-Husayn radhiyallahu anhu ana fadhila nyingi ambazo aima na ulama wamezipokea kwenye vitabu vyao na wakawa wameziandika katika tunzi mbalimbali. Miongoni mwa fadhila za Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, Husayn minni wa ana min al-Husayn, Husaini ni katika mimi na mimi ni katika Husayn. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Allah subhanahu wa ta'ala ampende yule ambaye anampenda Husayn. Husainun sibtun min al-asbat, Husayn ni mjukuu miongoni mwa wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii amepokea al-Imam Ahmad toka ashabu dalil Ya'la al-Amiri radiyallahu anhu. Pia miongoni mwa fadhila za Al-Husayn, lakini pia akishirikiana na ndugu yake Al-Hasan ibn Ali, Allah awaridhie. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, Hasan na Husayn ni mabwana na wabora wa vijana wa peponi. Rawahu al-Imam Ahmad biisnadihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hizi ni fadhila miongoni mwa fadhila alizokuwa nazo Al-Husayn radhiyallahu anhu, na maulama akina Al-Bukhari, Muslim na wengineo wameandika fadhila nyingi na manaqibu nyingi za Ahlul Bait, akiwemo Al-Husayn na Al-Hasan na wengineo, Zile ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alipokufa Ali ibn Abi Talib, Waislamu walimpa bai'a Al-Hasan ibn Ali awe ni mtawala wao, na Al-Hasan ibn Ali akawa ni imamu na akawa ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alibakia katika utawala wake na aliongoza Waislamu kwa muda wa miezi 6 peke yake, kisha akausalimisha utawala kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu kwa sababu ya mizozo mikubwa ambayo ilikuwepo kati ya Waislamu. Na huo mwaka ambao Al-Hasan alisalimisha utawala kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah mridhie, uliitwa ni Aam al-Jamaa, kwamba ni mwaka wa jamaa ambao Waislamu walikuwa wamegawanyika kwa sababu ya fitna na kumwaga damu wao kwa wao. Basi ikawa kuanzia wakati huo hakuna Muislamu yoyote yule ambaye anamwaga damu kwa Muislamu mwingine. Anasema Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, kutokana na ile hali iliyompelekea kuusalimisha utawala kwa Muawiya radhiyallahu anhu, kwa yale aliyoyaona kwa wale waliokuwa wakiitwa Shi'atu Ahli al-Bait. Kuna watu walikuwa Kufa ambao kwa sasa wameenea dunia nzima, kila pahala wapo na kila sehemu wapo, ambao wanaitwa Ashia. Kipindi kile watu wanaoitwa Ashia hawakuwepo katika maeneo isipokuwa katika mji wa Kufa. Kufa ndio kulikuwa na watu ambao wanaitwa Ashia, ambao walikuwa wanaitwa Shi'atu Ahli al-Bait, kwamba wanawanusuru Ahli al-Bait na kuwapa nguvu Ahli al-Bait na kupambana kwa ajili ya Ahli al-Bait na kuwatetea Ahli al-Bait. Lakini jambo la kushangaza kwamba wale waliokuwa wanaitwa Ahli al-Bait walikuwa wanaitwa Shi'atu Ahli al-Bait, walikuwa dhidi ya masahaba, walikuwa dhidi ya masahaba kwa maneno na vitendo, na walikuwa dhidi ya Ahli al-Bait kwa vitendo, sio kwa maneno. Maneno yao yalionyesha kwamba wao wanawapenda Ahli al-Bait, lakini vitendo vyao vilionyesha kwamba wao ni maadui wa Ahli al-Bait. Sasa watu hao walikuwa wanapatikana katika ardhi ya Iraqi huko Kufa. Sasa hao watu ndio ambao Al-Hasan ibn Ali alikuwa nao na ndio ambao walikuwa na Ali ibn Abi Talib kabla yake huko Kufa, ambapo Ali ibn Abi Talib alikuwa akiwaambia jambo kwamba fanyeni hivi, wanafanya vingine. Lakini ilipokuja katika utawala wa Al-Hasan ibn Ali, na yeye vile vile hivyo hivyo kama baba yake, akiwaambia fanyeni hivi, wanafanya vingine. Sasa yeye akaona kwamba asipate shida sana, asipate shida sana alipoona vitendo vyao vimekuwa ni vingi, kwamba akiwaambia hivi wanafanya vile, mpaka ikafika time wakamwibia baadhi ya mali yake, mpaka wakataka kumuua. Akaona kwamba hapana, bora aelewane na Muawiya ibn Abi Sufyan, waunge nguvu, kisha watakubaliana nani atakayekuwa ni kiongozi wa Uislamu. Lakini walipokaa katika vikao vya sulhu wakakubaliana kwamba kiongozi wa Uislamu na khalifa awe ni Muawiya ibn Abi Sufyan, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Sasa tusikilize maneno ya Al-Hasan ibn Ali, anasemaje? Anasema, ara wallahi, naona wallah naaba Muawiya khairan li min haula, kwamba Muawiya, kuambatana na Muawiya, kufanya sulhu na Muawiya, kuwa pamoja na Muawiya, naona ni bora kwangu. Yazumuna annahum li Shia, akasema hawa ambao niko nao, ambao nasema kwamba kuwa na Muawiya ni bora kuliko kuwa na hawa ambao wanadai kwamba ni Shia kwa Ahli Bait. Hawa wanadai kwamba ni wafasi wangu, wanadai kwamba ni watetezi wangu, wanadai kwamba wananitetea mimi na wanatetea Ahli Bait, wanadai kwamba wanapambana kwa ajili ya Ahli Bait, wanawanusuru Ahli Bait. Lakini jambo si hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wao ibtaghau qatli, wametaka kuniua, wa akhadhu mali, na wamechukua mali yangu. Wallahi li an usalima li an akhudha min An akhudha min Muawiyata ma ahkum bihi min dami, kuchukua mkataba na makubaliano kwa Muawiya, jambo ambalo litaweza kuihifadhi damu yangu, wa amura bihi min ahli, na nikawa nimepata amani kwa watu wangu, khairun min an yaqtuluni fayadhi'u ahli baiti, khairun min an yaqtuluni fayadhi'a ahlu baiti, ni bora kuliko wao kuniua wakawa wamepotea ahlu baiti. Kwamba kuambatana hawa ambao wanadai kwamba wao ni Shia, Shia tu ahli bait, bora tu niambatane na Muawiya ambaye tutakubaliana na mambo yataenda vizuri, kuliko nikapoteza mambo yangu mimi na akawapoteza ahli bait. Wallahi law qataltu Muawiya, lau kama nitamuua Muawiya, la akhadhu bi'unuqi, hawa watanikamata kabisa, hata yadfa'u bi, mpaka watanikamata wanisalimishe silman, kwa amani kabisa, watanisalimisha wao kwa Muawiya, ikiwa ni mapatano kati yao na kati ya Muawiya. Watanisalimisha mimi, wao watakuwa ni wenye kuokoka, watajisalimisha nafsi zao badala ya kunitetea mimi. La an usalimahu wa ana azizun, mimi kujisalimisha kwa Muawiya hali ya kuwa mimi ni mtukufu, khairun min an yaqtulani wa ana asir, hii itakuwa ni bora kuliko Muawiya kuniua hali ya kuwa mimi ni mateka. Haya ni maneno ya Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, anazungumzia watu ambao wanaitwa Shia, na yapo maneno ya Ali ibn Abi Talib katika Nahj al-Balagha alipowasema vizuri hao wanaitwa Shia, vile ambavyo yeye anawaambia fanyeni hivi na wao wanafanya vingine. Akawaambia mpaka akafika kusema kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angewaambia masahaba kwamba fanyeni hivi, wakafanya vingine, Uislamu usingefika. Akaanza kuelezea sifa za masahaba katika ibada zao, na yote haya yanapatikana katika Nahj al-Balagha. Lakini hapa mazungumzo yetu ndugu zangu hayapo kuelezea ubaya wa Mashia katika jamii jawanib, katika pande zote. Tupo kuelezea historia ya Al-Hussein na hasa hasa kifo cha Al-Hussein na wale waliomuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Tupo katika hilo kwamba ni akina nani waliomuua Al-Hussein na aliuawa kivipi na ni sababu gani iliyopelekea huyu mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anauawa. Almuhim, Al-Hasan baada ya kukaa shura na Muawiya wakapatana na sulhu. Mwishoni utawala ukawa ni wa Muawiya ibn Abi Sufyan, kisha Al-Hasan ibn Ali akawa amerudi Madina na kuishi huko Madina, na akawa amekufa huko Madina katika zama za utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Kisha muda ukapita. Baada ya hapo, katika maisha ya utawala wa Muawiya radhiyallahu anhu, Muawiya akawataka Waislamu wampe bai'a mwanaye Yazid ibn Muawiya. Akawataka Waislamu watoe bai'a, akamwacha waliul ahad, mtawala atakayekuwa baada yake, na kwamba mtawala atakayekuwa baada yake atakuwa ni Yazid ibn Muawiya. Kwa nini alifanya hivyo? Kuna sababu nyingi mno ambazo zilimpelekea kufanya hivyo, lakini sio maudhui yetu. Lakini almuhimu akawaambia watu watoe bai'a, watoe mkono wa utiifu, kiapo cha utiifu, kwamba wote watakuwa chini ya utawala wa Yazid ibn Muawiya baada ya baba yake Muawiya ibn Abi Sufyan. Watu wote wakati wa bai'a, isipokuwa baadhi ya watu katika hao wakawa hawajatoa bai'a. Na miongoni mwa watu ambao hawakutoa bai'a alikuwa ni Abdullah ibn Zubair na Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Alipokufa Muawiya, Yazidi akawa amesimama kama mtawala ambaye tayari wengi katika Waislamu washampa bai'a, washaapa kiapo cha utiifu ya kwamba yeye ndiye mtawala wao. Lakini Al-Husayn ibn Ali yeye aligoma kutoa bai'a, na akiwa katika mji wa Madina na akiwa na Abdullah ibn Zubair na wengineo. Kisha baada ya hapo waliyatakwa, waliambiwa jamani, toeni bai'a. Wakasema kwamba wao hawatoi bai'a.
Wakasema kwamba hawatoi bai'a. Baada ya maneno hayo wakahama katika mji wa Madina wakaelekea katika mji wa Makka. Baada ya kufika katika mji wa Makka ndipo sasa Al-Husayn radhiallahu anhu zilipomjia barua. Hizo barua zikitoka maeneo ya Iraq, barua zinamiminika kwa wingi, zinamwambia Husaini kwamba hata sisi watu wa Iraqi, sisi viongozi wa Iraqi na maamiri wa Iraqi na watu wa Iraqi hajatoa bei ya kumpa Yazid ibn Muawiya. Kwa hivyo basi wewe njoo Iraqi huku uwe kiongozi wetu. Sisi hatuna mtawala huko Iraqi, wewe ukija ndio utakuwa mtawala wetu. Ikaja barua ya kwanza, barua ya pili, barua ya tatu, barua ya 10, zikamiminika barua. Katika baadhi ya riwayat zikafika barua 500 au zaidi ya 500. Al-Husayn radhiallahu anhu akaona kwamba kwa barua hizi huenda kuna uhakika kwamba hawa watu kweli hawana mtawala, na watu wanaotumia barua ni katika ashrafu nas, ni wale watukufu katika miji, wale wakubwa wa makabila, viongozi wa makabila, viongozi wa makundi mbalimbali, ndio ambao wanaandika barua, ambapo wanawakilisha makundi mbalimbali katika mji wa Iraq. Husaini akawa amemtuma mdogo wake Muslim ibn Aqil, akamwambia aende ahakikishe hizi habari, je, ni za kweli kweli. Muslim ibn Aqil akatoka katika mji wa Makka akaelekea Kufa kwa lengo la kutafuta uthibitisho wa barua hizi, kwamba hizi barua kweli zinatoka Iraqi kumwelekea Husaini, na je, ni kweli kwamba watu hawajatoa bai'a? Kweli Muslim ibn Aqil akatoka akaelekea maeneo ya Iraqi, akafika huko, akafikia katika nyumba mbalimbali, akafikia kwa Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid pale alipofika mwanzo. Kisha baadaye akahama akaelekea kwa Hani ibn Urwa kwa sababu ya usalama, kwa sababu Hani alikuwa ni mtu mzito na alikuwa ni mtu mkubwa katika nchi ya Iraq. Kisha baadaye akawa amehama ameelekea kwa Muslim ibn Ausad al-Asadi. Baada ya kukaa huko, watu wa Kufa wakawa wanamiminika katika nyumba aliyokuwepo Muslim ibn Aqil, wakamiminika kwa wingi, wakija kutoa bai'a kwa Muslim ibn Aqil kwa niaba ya Al-Husayn ibn Ali, kwa maana unampa Husayn ibn Ali bai'a kwamba wao atakuwa yeye ni kiongozi wao na watamsikiliza na watamtii na watakufa kwa ajili yake, lakini hizo bai'a wanampa Muslim ibn Aqil. Watu walimiminika kwa wingi. Katika baadhi ya riwayat walifika mpaka watu 12,000, na katika baadhi ya riwayat kama tutakapokuja kuona walifika watu 20,000 na zaidi ya 20,000. Watu wanatoa bai'a kwamba wanamtaka Husaini awe ndiye mtawala wao, kwa sababu wao hawana mtawala na wala hawajampa bai'a Yazid ibn Muawiya. Hapo Muslim akawa ameona kwamba kumbe jambo ni kweli. Kwa kuwa jambo ni kweli, bora nimwandikie Al-Husaini barua nimwambie aje. Hapo ndipo ambapo sasa akaandika barua Muslim ibn Aqil, akamwandikia Al-Husaini radhiyallahu anhu, akamwandikia barua akasema, fa inna ar-raida la yakdhibu ahlah, hakika yule mwandalizi, yule mwandazi, yule anayetengeneza mazingira vizuri huwa haogopi, hawezi kumwogopea mtu wake. Mtu ambaye anaandaa mazingira mazuri ili yawe mazuri huwa sio mwongo. Wa inna jamia ahli al-Kufa ma'aka, hakika watu wote wa Kufa wako pamoja na wewe kwa mtazamo ninavyoona. Fa aqbil hina takra kitabi hadha, njoo utakapokuwa umeona kitabu changu hiki. Ukiona hii barua ukaisoma, basi njoo. Wassalamu alaykum. Ile barua akaituma Muslim ibn Aqil ikaenda kwa Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Na kwa hapo sasa, baada ya Al-Husayn kuipata ile barua, akathibitisha kwamba habari ni kweli na kwamba hizi barua sio za uongo na kwamba hawa watu wa Kufa wameziandika kweli hizi barua. Kwa hiyo hapa mimi nianze msafara wa kuelekea Kufa, kuelekea Iraqi, ili niwe mtawala wa watu wa Iraqi.
Ahibati fillah, ni jambo la kusikitisha. Huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayedanganywa. Huyu ambaye anajiandaa kwenda kuuawa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wanaitwa kwamba wao wanawanusuru familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawatukuza familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawatangaza na kuwaadhimisha familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wanaandaa mazingira ya kuwaua familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in wakapata taarifa kwamba Al-Hussein ana mpango wa kuelekea Kufa kwa lengo la kuwa mtawala wao. Walipoipata hii taarifa masahaba wa Mtume na asadatu tabi'in wakamfuata Hussein wakamwambia, usiende, usiende huko Iraq. Hawa waliokuita hawajakuita isipokuwa kwa ajili ya fitna, wanakuita kwa lengo la vita. Sisi tunakuogopea, tunaogopa yule aliyekuita asije akawa ni mbaya kuliko yule mwingine, yaani yule ambaye anaonekana ni adui asije akaonekana kwamba yani ana uafadhali kuliko yule aliyekuita. Na jambo lilikuwa hivyo hivyo, wale waliomuita walikuwa ni wabaya kuliko wale wengine ambao Al-Husayn radhiallahu anhu aliwaona kwamba yani ni maadui. Na hata yeye mwenyewe Al-Husayn radhiallahu anhu alipoona jambo limekuwa ni zito, aliwaambia niachieni nyinyi nielekee kwa wale wengine, niachieni niende kwa Yazid ibn Muawiya. Waligoma, wakawa wao ni wakali na ni wabaya zaidi kuliko watu wengine ambao alikuwa hawataki. Lakini masahaba waliendelea kumpa nasaha Al-Husayn mpaka wakafikia kumwambia in kunta wala budda sairan, ikiwa hakuna namna lazima uende, basi fala tasri bi auladika wa nisaik, usiende na watoto wako na wake zako. Wewe uenda mwenyewe kama mwenyewe, watoto waache na wake zako waache. Wallahi nahnu khaifun, sisi tunakuogopea, sisi tunakuogopea an tuqtala kama qutila Uthman wa nisauhu wa waladuhu yanzuruna ilayka, sisi tunaogopea lisije likakutokea lile ambalo lilimtokea Uthman ibn Affan, kwamba Uthman ibn Affan aliuawa na maadui hali ya kuwa wake zake wanamtazama, hali ya kuwa watoto wake wanamtazama. Tunaogopa usio kafa kama kifo cha Uthman. Na la shaka yale maneno ambayo masahaba walimwambia Hussein radhiallahu anhu kwamba usiondoke usio kafa na hali ya kuwa wake zako na watoto wako wanakutazama, ndivyo ilivyotokea. Na kweli alikufa hali ya kuwa wake zake wanamtazama, hali ya kuwa watoto zake wanamtazama, kama alivyokufa Uthman ibn Affan. Miongoni mwa masahaba ambao walimnasihi Al-Husayn radhiallahu anhu kwamba asiende alikuwa ni Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubair na Abu Sa'id al-Khudri na Jabir ibn Abdullah na Abdullah ibn Ja'far na Abu Waqid al-Laythi na Amra binti Abdurrahman na wengineo katika masahaba na at-tabi'in, wakimtaka Al-Husayn asiende kwa sababu ile hali inayojulikana kwa watu wa Kufa kwamba ni watu ambao ni hawana, ni watu ambao wana khiana, ni watu ambao hawaaminiki, ni watu ambao ni waongo, ni watu ambao katika madhhar wanajionyesha kwa watu ambao wanawapenda Ahlul Bait na kulia kwa ajili ya Ahlul Bait na kupiga makelele na mayowe kwa ajili ya Ahlul Bait, hali ya kuwa wao ni maadui wakubwa wa Ahlul Bait, hali ya kuwa rafiki sahihi na kipenzi sahihi wa Ahlul Bait ni Waislamu, na hasa hasa Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyin. Hao ndio ambao wanawapenda Ahlul Bait haqqan wa sidqan. Hata ukisoma katika vitabu vyao utakuta kwamba Ahlul Bait katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu ambao ni wazito, ni watu ambao ni wakubwa, na hata katika nafsi zao basi utakuta kwamba wao ndio ambao ni ansaru Ahlul Bait. Sasa ayuha alahibba, Muslimun aqil, tujue kwamba Katika hii safari yetu na katika hii jaula yetu, Muslim ibn Aqil yuko Kufa na Al-Hussein yuko Makka, anafanya maandalizi ya kuelekea Kufa. Hapo ndipo ambapo Yazid ibn Muawiya akapata taarifa kwamba kuna jambo linaendelea katika ardhi ya Iraq. Ikatakiwa sasa alichokifanya yule wali wa Iraq ambaye alikuwa ni An-Nu'man ibn Bashir akatengua uteuzi wake, akawa amemtengua katika mansibu ya imara, akawa sio amiri tena wa Iraq. Akamchukua Ubaidullah ibn Ziyad ambaye alikuwa ni amiri wa Basra, akamfanya kuwa aendelee kuwa ni amiri wa Basra, lakini akamwongezea na Kufa. Akamwambia toka Basra elekea Kufa, kuna harakati na movement fulani zinaendelea za Muslim ibn Aqil za kutaka kuvuruga amani na kuvunja umoja wa Waislamu. Nenda kamzuie Muslim ibn Aqil, ima umkamate umfunge au umuue au umuondoe katika nchi ya Kufa au katika mji wa Kufa. Kweli Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kuipata ile barua akatoka akaelekea Kufa kwa lengo la kukabiliana na zile harakati mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea katika mji wa Kufa, ambazo zikiendeshwa na Muslim na Ibn Aqil, na nyuma yake kulikuwa na kina Hani ambao walikuwa ni watu wa Kufa. Alipofika Kufa, alipoingia Kufa Ubaidullah ibn Ziyad aliwakusanya watu akawahutubia na akawatangazia kwamba yeyote yule ambaye anataka kheri basi atakuwa ni mwenye kuipata kheri, na yule ambaye anataka shari basi ataipata shari. Lazima kila raia awe ni mtiifu, awe ni mwenye kulinda amani, na awe ni mwenye kubakia katika utawala, awe ni mwenye kubakia kuwa chini ya utiifu wa utawala wa Yazid ibn Muawiya ambaye kwa wakati huo alikuwa ndio khalifa muslimin. Kisha watu wakawa wametawanyika. Sasa baada ya hapo Ubaidullah ibn Ziyad akawa ameangalia katika wale watu ambao wako katika ikulu ya Kufa, akawatazama wale wafanyakazi wa ikulu ya Kufa katika kasri ya Kufa, akamchukua mtu mmoja anaitwa Ma'qil ambaye asili yake alikuwa ni mtu wa Sham, akampa dirham 3000, akamwambia nenda nazo hizi, nenda kanitafutie habari za Muslim ibn Aqil, nataka nijue Muslim ibn Aqil yuko wapi na harakati zake anaziendesha wapi katika huu mji wa Kufa. Hapo Ma'qil akatoka akaelekea huko mtaani, akatembea tembea mpaka akakutana na bwana mmoja anaitwa Muslim ibn Ausaja. Alipokutana na Muslim ibn Ausaja akazungumza naye, akampa habari kwamba yeye ni katika wapenzi wa Ahlul Bait, na akawa amempa dirham 3000. Na huyu Muslim ibn Ausaja akawa amemkubalia na akawa amemsadikisha kwamba yeye ni katika wafuasi wa Ahlul Bait, mpaka yale maelewano kati yake na kati ya Ma'qil yakampelekea mpaka kufikisha pale anapoishi Muslim ibn Aqil. Kwa hiyo akawa Ma'qil ni katika watu ambao mchana mzima wanashinda na Muslim ibn Aqil kuanzia asubuhi mpaka jioni, anashinda na Muslim ibn Aqil. Ikifika usiku anapeleka taarifa katika kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa ikawa hali hiyo kila siku, asubuhi anaamkia kwa Muslim ibn Aqil pale alipofikia, jioni anapeleka taarifa katika kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad. Jambo likaendelea hivyo, lakini katika wale wadau wakubwa ambao walikuwa wanaendesha hizi harakati kulikuwa na Hani ibn Urwa. Hani ibn Urwa alikuwa ni mmoja katika waandamizi katika maumara wale maamiri wa Kufa ambao wako chini ya utawala wa Yazid ibn Muawiya. Alikaa muda mrefu bila kuelekea katika kasri, bila kwenda ofisini. Ikawa Ubaidullah ibn Ziyad ambaye ndio kiongozi wa wafanyakazi wote wa pale Kufa akaulizia kwamba jamani, Tangu nimefika hapa, mmoja katika maamiri hajafika hapa, sijamuona. Naye ni Urwa, naye ni Hani ibn Urwa, hajawahi kufika hapa. Je, yuko wapi huyu bwana? Wale watu wakamwambia kwamba Hani ibn Urwa ni mgonjwa, anaumwa. Ala, anaumwa? Akasema naam, anaumwa. Sasa akasema nendeni mkamlete, hata kwa kumbeba. Si kwamba Hani ibn Urwa alikuwa anaumwa. Hani ibn Urwa alikuwa haumwi, alikuwa haumwi, bali kana qad tamaradha, alijifanya anaumwa. Sasa akaletwa pale, akaulizwa kuhusiana na harakati anazoziendesha Muslim ibn Aqil akiwa na yeye mwenyewe Hani ibn Urwa na Muslim ibn Ausaja na wengineo. Vipi hizi harakati hizi unasemaje? Tupe habari kuhusiana na habari za Muslim ibn Aqil. Yule bwana akagoma kutaja hizi habari, akasema mimi sijui kitu, sina ninachokijua kuhusiana na habari za Muslim ibn Aqil. Sasa alichokifanya Ubaidullah ibn Ziyad hakutaka mijadala iwe mingi. Ma'qil ambaye alikuwa anashinda na kina Hani kwa Muslim ibn Aqil, yeye Ma'qil alikuwa yuko huko nyuma ya kasri, akaita nyuma ya kasri akasema, jamani, aje Ma'qil huko. Ma'qil akawa ametoka. Ni mtu ambaye Hani ibn Urwa anashinda naye kwa nani? Kwa Muslim ibn Aqil. Alipomuona Hani ibn Urwa, alipomuona Ma'qil akajua jambo lishakuwa wazi na kwamba huyu bwana kumbe alikuwa anatumika, huyu alikuwa ni usalama wa taifa huyu, huyu alikuwa ni kachero, alikuwa ni usalama wa taifa huyu, alikuwa ni jasus, kana jasusan. Ikabidi aseme ukweli kwamba kweli harakati zipo zilikuwa zinaendelea na kadha na kadha, lakini mimi nishaachana nazo, na mimi hapa kwa hapa, yani nitatoka hapa nyumbani niende kamwambie Muslim ibn Aqil aondoke, nitamuondosha nyumbani, sishiriki naye tena. Yeye akasema hapana, sisi hatutaki hilo jambo, siwezi kukuachia mpaka huyu Muslim ibn Aqil umlete hapa, lazima Muslim ibn Aqil aje hapa. Hani ibn Urwa akasema haiwezekani, siwezi nikamsalimisha mgeni wangu kwako ili umuue, haiwezekani nikamsalimisha. Yule Ubaidullah ibn Ziyad akampiga Hani kibao, Hani akawa amepasuka katika sehemu miongoni mwa sehemu za uso wake. Baada ya hapo kuna mambo yalipita, lakini tunazungumza kwa ufupi. Ayuha alahibba, Muslim ibn Aqil akawaita wale watu 12,000 au watu 20,000, na katika baadhi ya riwayat walikuwa ni watu 30,000. Wale watu akawaita kwamba jambo letu sasa limekaa sawa, njooni tukapambane kwa ajili ya Al-Hussein ili apate kuwa mtawala. Tuende kwenye kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad, amemkamata Hani ibn Urwa, amemfunga na ameshamuumiza. Sasa sisi twende tukamvamie yule Ubaidullah ibn Ziyad na watu wake aliokuwa nao tuwaue, twende tukapigana nao tuwaue. Akawaita hao watu ima 12,000 katika baadhi ya riwaya, au 20,000 katika riwaya nyinginezo, au 30,000 au zaidi katika baadhi ya mukhtalafi riwayati. Wale watu mashaka wangu wakaenda mpaka wakaizingira ile kasri. Ubaidullah ibn Ziyad akaogopa, akaogopa kweli kweli. Wakakubaliana kwamba hapo wanampiga Ubaidullah ibn Ziyad, lakini jambo lilikuwa tofauti, na hii ndio kawaida ya Ashia Rafidha, hiyo ndio kawaida ya watu wa Kufa, na hiyo ndio kawaida ya watu wa Iraq. Jambo lililotokea, watu waliokuwa ndani ya kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad walikuwa ni watu 50 peke yake, walikuwa ni watu 50. Ukimuunganisha yeye Ubaidullah ibn Ziyad na wafanyakazi wake na wale maaskari na wale ashrafu, wale viongozi wa pale Kufa, ni watu 50. Katika hao watu 50 kuna wapiganaji na kuna wengine si wapiganaji, hawezi kupigana, hata ukimpa upanga hawezi kupigana. Lakini watu ambao wako na Muslim ibn Aqil ni watu ambao wana uwezo wa kupigana. Lakini jambo lililotokea, wale watu waliokuwa ndani waliwabadilisha watu waliokuwa nje. Ubaidullah ibn Ziyad akawaambia wale viongozi wa Kufa, viongozi wa makabila na wengineo, nendeni mwambie hawa vijana na watu ambao wameizingira hii kasri waondoke hapo.
Yoyote atakayeondoka tutampa pesa, tutampa chakula, tutamsaidia, atapata kila kheri ambayo ataitaka. Na atakayekataa litakuja jeshi kutoka Sham litakuja kumvamia. Arghabatu warahaba, tutakupa pesa, tutakupa mazuri ya dunia ikiwa utaondoka, utaachana na Muslim ibn Aqil. Na kama utaguma ukaendelea, utagoma ukaendelea kuwa na Muslim ibn Aqil, basi utambue sasa kwamba kuna jeshi litatoka Sham litakuja kukupiga na kukuvamia. Kweli wale watu wakawa wanatoka kwenye ile kasri mmoja mmoja, anatoka mzee wa kabila fulani, anakuja anasema, jamani, watu wa kabila fulani, mimi ndio kiongozi wenu, ondokeni, sisi hatutopigana, jiepusheni na fitna, hakika wakipigana wengine watawatosheleza nyinyi, nyinyi ondokeni, nyinyi msipigane, acheni hao wapigane. Wakishapigana hawa, nyinyi halas, wakipata kheri na nyinyi mtakuwa mnatoshekana hiyo kheri, itawaenea hiyo kheri hiyo. Kabila fulani wanaondoka, wanakuja kabila jingine, kiongozi wa kabila jingine naye hivyo hivyo anasema. Anakuja kiongozi wa kabila jingine naye anasema. Anakuja kiongozi wa kundi fulani naye anawaambia watu wake. Watu wakawa wanaondoka wanapungua, watu wakawa wanapungua, mpaka inafika mida fulani Muslim ibn Aqil akitazama kulia na kushoto, anaangalia kwamba idadi inazidi kupungua, watu wanabakia mara kati ya 300 au 500, kutokea watu 30,000 au watu 20,000 au kutokea watu 12,000. Akitazama hivi anaona kwamba ana watu wangapi? Ima watu 300 au watu 500. Watu waliendelea kupungua na kupunguzwa, mpaka anakuja mwanamke anamwambia mwanaye, anasema, mwanangu, toka, ondoka hapo, wakipigana wengine wewe watakutosheleza, ondoka, achana fitna. Anakuja dada anamuondoa kaka yake, wanakuja watu mbalimbali, mpaka inafika jioni Muslim ibn Aqil anajikuta yuko peke yake, hana mtu, hana mtu yoyote, amebaki peke yake. Akawa anatembea njiani, anatangatanga, la yadri aina yadhhabu, hajui anaelekea wapi. Akaenda mpaka akafika katika nyumba ya mwanamke fulani, akamuomba maji ili anywe, akanywa, na hapo kuna maelezo marefu. Kisha baadaye akamuomba sehemu ya kulala ili aweze kufikiria anafanya nini. Kweli yule mwanamke alikuwa na sehemu kubwa ya kuweza kulala katika lile eneo lake, alikuwa na nyumba zaidi ya moja. Akampa sehemu moja katika nyumba, akasema kaa hapa ili uweze kutengeneza jambo lako, uweze kuondoka au wama ila dhalika. Wakati Muslim ibn Aqil yuko pale kwa yule mwanamke katika hiyo nyumba aliyopewa, taarifa zikamfikia Ubaidullah ibn Ziyad kwamba Muslim ibn Aqil yupo sehemu fulani. Ndipo ambapo alipotuma maaskari katika kasri yake, wakaja pale na kumkamata Muslim ibn Aqil na wakawa wamepigana naye, kisha akawa amesalimu amri. Kisha baadaye wakawa wamempeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Wakati wanampeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad, Muslim ibn Aqil akaona kwamba anauawa, akalia sana. Wakamwambia, kwa nini unalia? Hakika mtu ambaye anafanya jambo kama unalolifanya wewe huwa halii. Mtu ambaye anaingia katika jambo la mapinduzi au la mapambano kivita huwa halii. Na yeye mwenyewe akawajibu akasema, mimi silii kwa sababu yangu mimi, au silii kwa sababu ya haya ambayo yamenipata. Hakika mimi namlilia Al-Husayn ibn Ali, mimi namlilia mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kwa sasa najua shaanza safari, anakuja. Watu hawa wametoa ahadi kwamba Al-Husayn aje na kwamba watamnusuru, lakini inaonekana kwamba hawa ni waongo, wanadai kwamba wao ni Shiatu Ahlul Bait, wapo kwa ajili ya Ahlul Bait, lakini wao wapo dhidi ya Ahlul Bait. Akawaomba wale watu ambao walikuwa wanampeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad kwamba mimi nawaomba niandike barua nimtumie Al-Husayn ili atakapoiona hii barua arudi, nimwambie kwamba asiingie Kufa, kwa sababu akiingia watamuua. Kweli wale watu wakamkubalia kwamba andika barua na sisi tutatoa gharama za kuipeleka mpaka kwa Al-Husayn ibn Ali.
Akaiandika barua ambayo inasema hivi: ni Muslim ibn Aqil. Hii barua inatoka kwa Muslim ibn Aqil ila ibn ammi al-Husayn ibn Ali, inaenda kwa mtoto wa ami yangu al-Husayn ibn Ali. Ana fi aidi al-qaumi asira, hakika mimi kwa sasa nipo katika mikono ya watu wa Kufa hali ya kuwa ni mateka. La adri ausbih, la adri ausbih au amsi, la adri ausbih au umsi hata uqtal, sijui kwamba nitafikishwa asubuhi au nitafikishwa jioni, isipokuwa nitakuwa nishauawa. Sijui kwamba asubuhi itafika au itafika jioni, lakini najua kwa vile ambavyo nimetekwa nitakuwa wakati wote huo nitakuwa nishakufa. Fa aqulu lak, nakwambia wewe ndugu yangu, irji bi ahlik wala yaghurrannaka ahlul Kufa, warudishe familia yako na watu wako, wasikudanganye na kuhadaa watu wa Kufa. Na mjue wakati huu hakuna mtu anaitwa Shia duniani na hakuna mtu anajiita Shia au anaitwa Shia isipokuwa anapatikana katika nchi ya Iraq. Wale wote ambao ni mashia wanapatikana katika miji mbalimbali katika dunia, wote wameingia katika ushia kupitia dawa ya watu wa Iraq, kupitia ulinganizi na mafundisho ya watu wa Iraq. Kwa hiyo hawa watu mashia hawa ndio wamemuita na ndio hawa hawa ambao wamemteka nani? Wamemteka Muslim ibn Aqil, na yeye anampa tahadhari huyu Al-Husayn kwamba rudi, fa innahum ashabu abika, hawa walionikamata hawa ambao wamekuita ndio watu wa baba yako, wale ambao baba yako alikuwa akiwaambia fanya hivi, wanafanya vingine, elekeeni kulia, wanaelekea kushoto, songa mbele, wanasonga nyuma. Ni watu wale wale ambao baba yako kana yatamanna firaqahum bil mauti au al-qatl, alikuwa anatamani kwa vile walivyokuwa wamemchosha, kwa vile walivyokuwa wanamhangaisha, alikuwa anatamani atengane nao ima kwa kufa au kwa kuuawa. Alikuwa akitamani hivyo Ali ibn Abi Talib, kwa sababu ya wale ambao alikuwa nao wanasema kwamba sisi ni Shiatu Ahlul Bait kwa midomo yao na kwa maneno yao, lakini kivitendo wao walikuwa ni maadui wa Ahlul Bait. Akasema inna ahla al-Kufa, hakika watu wa Kufa wao wamenidanganya mimi na wewe wamekudanganya. Walaysa likadhibin ra'yun, muongo hana rai, muongo haangalii uongo gani autumie kwa lengo la kudanganya. Kwa hiyo ukiipata hii barua na ukiwa umeshafika pahala popote pale, hebu rudi, kwa sababu ukija watakuua kama vile ambavyo wanavyotaka kuniua mimi. Kisha Muslim bin Aqil akawa ameingizwa kwa Ubaidullah ibn Ziyad, lakini mwishoni akawa ameuawa. Na ama Al-Husayn radhiyallahu anhu, katika siku ya tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja ambao ni yaumu tarwiya, yeye alianza safari akiwa anaelekea Iraq. Alianza safari akielekea Iraq. Wakati yuko njiani alikutana na mshairi ambaye anaitwa Al-Farazdaq, ash-shair al-mashhur wal-ma'ruf. Alikuwa akitoka katika maeneo ya Iraq, akawa amemwelezea kuhusiana na safari yake ya kwenda Iraq na kwamba watu wa Iraq wameniandikia barua na barua ni hizi hapa. Akamuonyesha masanduku ya bidhaa barua, ikiwa ni ushahidi wa kwamba wao wamemuita. Sasa una rai gani kuhusu unavyowaona watu wa Kufa au kwa ujumla watu wote wa Iraq, unanishauri vipi? Al-Farazdaq akamwambia, kwa vile ninavyowaona watu wa Iraq, inna qulubahum ma'aka wa aydihim alayka, au qulubuhum ma'aka wa aydihim alayka, nyoyo zao na maneno yao yako pamoja na wewe, lakini mikono yao iko dhidi yako. Kweli wanadai kwamba wanawapenda Ahlul Bait, lakini wao kivitendo wako dhidi ya Ahlul Bait. Basi hapo ndipo ambapo Hussein akaendelea na safari, hata hayo maneno ya Farazdaq ya kuyafanyia kazi kusema kwamba arudi, akaendelea na safari. Lakini wakati huo wale viongozi waandamizi Kuanzia Khalifa Yazid na wale wa chini yake wakapata taarifa kwamba Yazid ibn Muawiya, wakapata taarifa kwamba Al-Husaini anaelekea Kufa na kwamba safari ishaanza. Wao msimamo wao ni kwamba utawala ubaki na watu wa Kufa waendelee kuwa ni wenye kumtii Yazid ibn Muawiya, na kwamba wao waendelee kuwa na utiifu huo pamoja na kubakia Husaini akiwa hai. Sasa ikabidi wamwandikie Ubaidullah ibn Ziyad namna ya kutaamal na Husaini. Wakamwandikia barua kwamba afanye kila namna, afanye kila siasa, Al-Husain abakie kuwa hai na watu wa Kufa na watu wa Iraq waendelee kuwa ni wenye kumtii Ubaidullah, waendelee kuwa ni wenye kumtii Yazid ibn Muawiya. Kweli akaandika barua Marwan ibn al-Hakam, akamwandikia barua Ubaidullah ibn Ziyad, akasema kwamba amma ba'd fa inna al-Husayn ibn Ali qad tawajjaha ilayk, hakika Husayn ibn Ali anaelekea kwako. Wa huwa al-Husayn ibn Fatima, huyu Husayn ni mtoto wa Fatima, wa Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na Fatima ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tallah, na hapa kwa Allah, ma ahadun yusallimuhu Allah, hakuna mtu yoyote ambaye Allah anamsalimisha ahabu ilaina min al-Husayn, ambaye tunampenda zaidi kuliko Husayn. Hakuna mtu yoyote ambaye tunapenda abaki salama sisi Banu Umayya kuliko vile tunavyopenda kwamba Husayn abaki akiwa yuko salama. Wa iyyaka, ole wako ufanye vibaya Husayn. Wa iyyaka, ole wako. Wa iyyaka an tahida ala nafsika ma la yasudduhu shay'un, ole wako uvumishe katika nafsi yako, uienezee nafsi yako dosari ambayo haitoweza kuzibwa na kitu chochote. Angalia sana usije kumfanya baya Hussein ambalo litakusababishia dosari kubwa ambayo haitoweza kuzibwa. Wala yansahu alama, na wala watu wote hawataweza kuisahau. Wala yud'a dhikruhu, na wala watu hawataacha kuitaja na kuikumbuka. Wassalamu alaykum. Barua kama hii akaiandika Marwan ibn al-Hakam, anamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad aamiliane na Hussein kwa wema, kwamba asimfanye baya lolote, lakini pia watu wa Iraq waendelee kuwa ni wenye kumtii Yazid ibn Muawiya na kubakia katika utawala wa Yazid ibn Muawiya. Barua kama hiyo hiyo pia akaiandika Amr ibn Sa'id ibn al-As, na barua kama hiyo hiyo akaiandika Yazid ibn Muawiya mwenyewe khalifa, anamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad kwamba ubakie utawala chini ya Yazid, lakini pia Hussein ibn Ali abaki akiwa ni salama, kwa sababu usalama wake unapendeza sana kwetu sisi kwetu sisi Bani Umayya kuliko vile ambavyo tunapenda mtu yoyote abaki kwa salama. Hussein safari inaendelea, anaendelea kuelekea Kufa. Amefika pahala ikamfikia barua ya kwamba taarifa za kwamba Muslim ibn Aqil tayari ashafariki. Ile barua aliyoandika Muslim ibn Aqil inamfikia kwamba tayari Muslim ibn Aqil kafariki akiwa ni mateka, na kwamba watu wa Kufa wamemgeuka wama ila dhalika. Hapo Al-Husayn radhiallahu anhu akafa moyo, akakata tamaa, akawaambia wote aliokuwa nao kwamba kila mmoja aelekea anapoelekea, jambo lishashindikana, kwa sababu ndugu yangu Muslim ibn Aqil tayari ashafariki. Watu wakawa wametoka, fatafaraka an-nasu anhu yamina wa shimala, watu wakawa wameelekea kulia na kushoto, wakaachana na Al-Husayn radhiallahu anhu, kila mmoja akaenda kivyake, na wengine wakathibiti pamoja na Al-Husayn. Lakini wale waliothibiti na Husayn radhiallahu anhu wakamshauri kwamba turudi, kwa sababu kwa hali hii watu wa Kufa watakuwa tayari wamesema uongo, bora turudi Maka au turudi Madina au tufanye jambo lingine la kufanya, lakini hawa watu ni khawana. Hapa baada ya kuambiwa hivyo, mjue kuna ndugu zake na Muslim ibn Aqil, Wamepata taarifa kwamba mdogo wao au ndugu yao kauawa, ndugu wa Muslim na Aqil. Wao wakasema, bwana, nyinyi kama mnarudi, sisi watoto wa Aqil ambao ndugu yetu ameuawa, sisi tunaendelea na safari, tunaenda kudai kisasi cha damu ya ndugu yetu Muslim na Aqil, kauawa kwa dhulma, lazima tulipwe. Kama hatujalipwa na sisi tuuawe kama alivyouawa ndugu yetu. Hatuwezi kukubali ndugu yetu akauawa hivi hivi, na sisi tunaenda kudai. Ikabidi hamna namna, kwa sababu Hussein ndiye aliyemtuma, ikabidi ambatane nao. Hussein akaambatana nao, lengo lao waenda kudai damu ya ndugu yao. Walipofika katika viwanja vya Karbala, wakakuta Ubaidullah ibn Ziyad ameandaa jeshi zito, jeshi kubwa, jeshi ambalo lina zaidi ya watu 5,000, na yeye Al-Hussein ana watu 72. Lile jeshi lina watu 5,000. Hussein radhiallahu anhu akahutubia katika lile jeshi, akamwambia, jamani, ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Kufa. Baada ya kuliona lile jeshi, akawaonyesha yale mabarua, hakika hizi ni barua zenu ambazo mmezituma. Akawaonyesha yale maboksi na masanduku ambayo yalikuwa yamejaa barua, kwamba nyinyi mmeniita ili nipate kuwa mtawala wenu, kwa hiyo ndo mimi ishafika. Nini walimjibu ayuha alahibba? Wao walimjibu wakamwambia, sisi hatuja kuita, lam naf'al dhalika, sisi hatujafanya hivyo. Akamwambia, wallahi mmeniita. Wakasema hatuja kuita. Akamwambia, basi kama ni hivyo hamjaniita, basi niacheni nirudi nilikotoka, niacheni arji ila maamanati, niacheni nirudi katika amani yangu, nirudi nilikotoka. Kisha akawahiarisha moja katika mambo matatu: niacheni ima nirudi nilikotoka, au kama kuna sehemu watu wanapigana jihadi niende kapigana jihadi fi sabilillah, au niacheni niende Sham kwa Ibn Ammi, mtoto wa ami yangu, niende kwa Yazid ibn Muawiya, niweke mkono wangu juu ya mkono wake nimpe bai'a. Akawahiarisha moja ya mambo matatu: ima mwache arudi Maka, au amwache kama kuna sehemu inapigana jihadi aende akapigana jihadi fi sabilillah, au amwache aende Sham kwa Yazid ibn Muawiya aende akatoe bai'a. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hawa watu walikuwa washabadilika moja kwa moja, walikuwa washabadilika, hawakusikiliza nasaha za Banu Umayya, wale viongozi wa Banu Umayya, zile ambazo zimetolewa na Yazid ibn Muawiya, ambazo zimetolewa zile barua ambazo zimeandikwa kwamba Husaini msije mkamfanya baya lolote. Hayo yote waliyasahau kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya nia mbaya walizokuwa nazo, hawakuzikumbuka zile nasaha ambazo zimetolewa. Wakamwambia kwamba wewe Hussein huwezi kuondoka hapa, lazima uwe chini yetu. Na yeye akamwambia siwezi kuwa chini yenu, siwezi kuwa chini yenu, ima mniachie nirudi nilikotoka, au mniachie niende jihadi fi sabilillah, au mniachie niende Sham kwa Yazid ibn Muawiya. Wao wakasema hakuna isipokuwa wewe kaa chini yetu. Hapo ndugu zangu, ndipo ambapo vita ilianza. Al-Hussein radhiallahu anhu ana watu 72 na Ubaidullah ibn Ziyad jeshi lake ana watu 5,000 au zaidi ya 5,000. Mapigano yakaanza na vita ikaendelea na ikapamba moto. Vita ilidumu kwa muda wa siku 3 mpaka watu wote wa Al-Hussein wakauawa. Al-Hussein akabaki peke yake, mpaka akatokea mtu mmoja katika watu wa Ubaidullah ibn Ziyad akaenda akamuua Al-Hussein radhiallahu anhu. Wakati huo ilikuwa ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram mwaka 61 Hijiria, akauawa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama chini ya watu ambao wanadai kwamba wao ni Shiatu Ahli al-Bait. Watu wanaojiita Shiatu Ahli al-Bait ndio ambao waliomuua Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, wakamuua hali ya kuwa ni madhuluman, wakamuua hali ya kuwa ni shahidan.
Wakawa wamemuua Al-Hussein radhiyallahu anhu. Waliouawa katika watu wa Hussein walikuwa ni watu 72, na wale waliouawa katika watu wa Ubaidullah ibn Ziyad walikuwa ni watu 88. Na katika watu waliouawa pamoja na Al-Hussein katika Ahlul Bait, katika hao 72 kulikuwa na Ahlul Bait katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watoto wa Ali ibn Abi Talib aliuawa Jaafar ibn Ali na Al-Abbas ibn Ali na Abu Bakar ibn Ali na Muhammad ibn Ali na Uthman ibn Ali. Hawa ndio waliouawa katika watoto wa Ali ibn Abi Talib. Na katika watoto wa Al-Hussein waliouawa alikuwa ni Ali al-Akbar. Kuna Ali al-Akbar, yani Al-Hussein alikuwa na watoto wawili ambao wote aliwaita jina la Ali. Alikuwa na Ali al-Akbar na Ali al-Asghar. Kwa hiyo aliyekufa ni Ali al-Akbar. Ama Ali al-Asghar huyu alibakia ambaye ni Ali Zain al-Abidin. Na vile vile aliyeuawa ni Abdullah. Na katika watoto wa Al-Hasan ibn Ali aliyeuawa ni Abdullah ibn al-Hasan na Al-Qasim ibn al-Hasan na Abu Bakar ibn al-Hasan. Na katika watoto wa Aqil aliyeuawa ni Jaafar ibn Aqil na Abdullah ibn Aqil na Abdurrahman ibn Aqil na Muslim ibn Aqil ambaye alitanguliwa kuuawa kabla yao wote. Na katika watoto wa Abdullah ibn Jaafar ambaye aliuawa ni Aun ibn Jaafar ibn Abdullah ibn Jaafar na Muhammad ibn Abdullah ibn Jaafar. Wote hawa watu 18 ni katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika maajabu, Mashia wanapokuwa wanataja watu waliokuwa na Al-Hussein ibn Ali waliouawa, hauwezi kuwakuta wanamtaja Abu Bakar na wanamtaja Uthman. Katika watu waliouawa na wakimtetea Al-Hussein kulikuwa na Abu Bakar ibn Ali na Uthman ibn Ali, na kulikuwa vile vile katika watoto wa Al-Hasan kulikuwa na Ali Zain al-Abidin, naam, yani Al-Hussein. Watoto wa Al-Hasan kulikuwa na Abu Bakar ibn Al-Hasan. Huwezi kuwasikia Mashia kwa mfano wanataja kwamba katika hao Ahlul Bait kuna Abu Bakar aliuawa, yani Abu Bakar ibn Ali na Abu Bakar ibn Hasan. Huwezi kukuta wanasema, huwezi kusema kukuta wanasema kwamba kuna Uthman ibn Madha ibn Ali. Huwezi kuwasikia wanasema. Kwa nini wanafanya hivyo? Ili isionekane kwamba Ahlul Bait walikuwa wanaita majina ya masahaba, lakini wanalifisha hilo ionekane kwamba kulikuwa na uadui kati ya Ahlul Bait na kati ya masahaba wengine wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati hakuwa na uadui. Wengi katika Ahlul Bait miongoni mwa watoto wao waliwaita Aisha, mpaka baadhi ya Ahlul Bait walikuwa wanaita Aisha al-Kubra wa Aisha al-Sughra, Umar al-Akbar, Umar al-Asghar. Mtu watoto wake wote ana watoto wawili, mmoja akamuita Umar mkubwa, Umar mdogo, kuonyesha kwamba Ahlul Bait walikuwa na mapenzi makubwa na masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao baadhi ya Ahlul Bait wameita Uthman al-Akbar, Uthman al-Asghar. Wakaja baadhi ya Mashia wakasema kwamba wale masahaba wale ma Ahlul Bait walioita Uthman walikuwa wanakusudia jina la Uthman ibn Mad'un. Tayib, na Umar, kulikuwa na Umar ibn Mad'un, kulikuwa na Abu Bakar ibn Mad'un, walikuwepo hao. Lakini ni majina mengi ya masahaba ambayo yaliitwa na Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuonekana kwamba kulikuwa na mafungamano mazuri na upendo mzuri kati ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa al-Khulafa ar-Rashidin Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, walikuwa ni watu ambao wana mafungamano mazuri sana na Ahlul Bait, wao kwa wao na Ahlul Bait, na hata kuozeshana, waliendelea kuozeshana wajukuu kwa wajukuu, waliendelea kuozeshana, au Ahlul Bait wanaozeshana wengine ambao sio Ahlul Bait, waliendelea kuozeshana, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo walikuwa wanalifanya kwa upendo na kwa kupendana. Sasa ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa ameuawa hapo Al-Hussein, ikawa amepelekewa taarifa ya Yazid ibn Muawiya kwamba Al-Hussein ameuawa, akawa amehuzunika sana, akawaambia wale watu waliompa taarifa, akasema ya ahla al-Iraq, Yazidi anawaambia watu wa Iraq, ya ahla al-Iraq, enyi watu wa Iraq, fa inni arda ta'atakum biduni qatl al-Husayn, mimi naridhia utiifu wenu kwangu mimi bila kumuua Hussein. Na wale waliompa taarifa hawakuwapa zawadi yoyote, mpaka akawalani, akasema la'natullahi ala ibn Marjana, Allah amlani Ubaidullah ibn Ziyad. Marjana ni mama yake na Ubaidullah ibn Ziyad, akamlani kwa sababu ya kumuua Al-Husayn ibn Ali. Na katika maneno yake akasema, lau kama Hussein angekuja kwangu basi mimi nisingefanya kama alivyofanya Ibn Marjana, na ningezuia kifo kwamba kisingetokea kwa Al-Husayn radhiallahu anhu, kwa maana isingetokea mapigano ambayo yangemsababishia yeye mwenyewe kufa, kwamba yeye alikuwa anaridhia watu wa Iraq wamtii yeye na wabaki katika utawala wao, wabaki katika utawala wake, wasimpindue na wasijiondoe katika utiifu wake na wasijitenge na utawala wake, lakini bila ya kumuua Hussein, wabakie bila kumuua Al-Hussein radhiallahu anhu. Kwa hiyo baadhi ya haya na baadhi ya kujua sasa ni nani alaumiwe kwa kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein, nani alaumiwe? Hapo watalaumiwa watu wawili. Watu wa kwanza ni watu wa Kufa, kwa sababu watu wa Kufa ndio ambao waliomuua Al-Hussein radhiallahu anhu. Walimuita Al-Hussein, kisha baadaye wakakataa kumnusuru, na kuna riwayati mbalimbali ambazo zimetajwa. Kuna maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala na mengineo ambayo yamekuja kwamba Al-Hussein aliwatangazia kwa jamani, nyie wenyewe ndio mmeniita, mmeniandikia barua kwamba nije niwe mtawala wenu, mtaninusuru. Wale watu wakawa wamegoma, hawajakubali, bali wao wakawa dhidi ya Al-Hussein radhiallahu anhu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, ayuha al-ahibba, ni yale maneno ambayo ameyataja mwanachuoni mmoja wa Kishia kwenye kitabu chake Ayanu Shia al-Qism al-Awwal, ukurasa wa 32. Anasema As-Sayyid Muhammad al-Amin ambaye ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shia, anasema baya al-Husaina, waliotoa kiapo cha utiifu kwamba wao watamnusuru Hussein na watakuwa chini ya Hussein na watamtetea Hussein na watakufa kwa ajili ya Hussein na watapambana kwa ajili ya Hussein, walitoa kiapo min ahli al-Iraq, katika watu wa Iraq 20,000, walikuwa ni watu 20,000. Ghadaru bihi, walimwasi Hussein, wa kharaju ilayhi wa kharaju alayhi, na wakawa wametoka katika utiifu wake, wabai'atuhu fi a'naqihim wa qataluhu, hali ya kuwa kiapo cha utiifu wake, kiapo cha utiifu wao kwake kikiwa kwenye shingo zao, na wakawa wamemuua. Kwa hiyo waliomuua Al-Hussein sio watu wa Makka, sio watu wa Madina, sio watu wa Hijaz, sio watu wa Lebanon, sio watu wa Afrika, sio watu wa wapi, sio Masunni, sio kadha, bali ni Mashia, kwa sababu Mashia kwa wakati huo hawapatikani isipokuwa Iraq, na ndio waliomuita Hussein, wakasema wewe, sisi kwetu sisi ni Shia, nahnu shi'atuk, njoo kwa sisi penzi vyako, Shia wako. Alafu kisha wakambadilikia wakamuua. Hii hapa ni dalili ya pili, ni ushahidi wa pili wa kwamba wanaolaumiwa ni watu wa wapi? Watu wa Kufa. Ushahidi wa tatu ni maneno ya imamu wa Mashia, imamu ambao wanamuita kwamba ni imamu wao wanne, Zainul Abidin. Baada ya kuoa Hussein, ikawa watu wa Hussein wamewekwa kwenye nyumba sehemu fulani. Baada ya watu wa Iraq wake kwa waume, baada ya kuwa wamemuua Hussein, wakawa wanagaragara, wanalia, wanajutia jambo walilolifanya kwamba wao wamemuua Hussein, wao wamemuita Hussein, wakakataa kumnusuru. Walipokuwa wanalia wanagaragara, Ali Zain al-Abidin akasimama mbele yao akasema, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuh, Hivi nyie watu ambao mnajilizaliza, nyie watu wa Kufa, nyie ambao mnadai ni Shia Ahlul Bait, mnajua kwamba nyinyi mmemwandikia baba barua, mmemwandikia baba Al-Husaini barua, kisha mkamdanganya, mkamfanyia hadaa na udanganyifu. Wa ataitumuhu min anfusikum al-ahda wal mithaq thumma qataltumuhu, kisha mkampa mkataba mizito na makubaliano mazito na ahadi nzito ya kwamba mtamnusuru na mtamtetea na mtakufa kwa ajili yake, kisha nyinyi wenyewe mmemuua na mkawa mmemtelekeza. Bi ayi ainin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, kwa jicho gani nyinyi watu wa Kufa mtamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaqulu lakum, na yeye akiwa anawaambia qataltum itrati, mmeua familia yangu, wantahaktum hurmati, na mmevunja utukufu wangu, falastu min ummati, nyinyi sio katika umma wangu. Huu ni ushahidi, tumesema ni ushahidi wangapi wal ahibba? Huu ni ushahidi namba 3 ambao anautoa Zainul Abidin kwamba watu wa Iraq ndio ambao wamemuua Al-Husayn radhiyallahu anhu. Lakini ushahidi wa nne ni maneno ya Muslim bin Aqil, ile barua aliyoiandika kumwandikia Al-Husayn kwamba rudi, hawa ni waongo, mimi washanikamata wananiua, usije wasije wakakuua. Huo ni ushahidi wa nne ambao tushautaja huko nyuma. Ushahidi wa tano ni maneno ya Al-Husayn mwenyewe alipowakumbusha watu wa Kufa kwamba kama hamnitaki niacheni nirudi nilikotoka, au niende katika jihadi fi sabilillahi, au niende kwa Yazid ibn Muawiya nimpe bai'a kama hamnitaki. Wao wakasema hatukutaki na hauendi kokote, inatakiwa ukae chini yetu. Wakaamua kumdhalilisha mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi wa nne ni yale aliyoandika Abdul Qahir al-Baghdadi Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Farq Baina al-Firaq, alipoelezea khiana ya watu wa Kufa walioifanya, akaelezea vile walivyotaka kumuua Al-Hasan ibn Ali na vile ambavyo walimuita Al-Husayn ibn Ali kisha wakamuua, na vile walivyofanya kwa Said ibn Ali ibn al-Husayn, ambapo waliandaa jeshi pamoja naye kisha wakamsalimisha kwa maadui wao, wakawa wamesalimika. Akazitaja hizi khiana tatu, nimezielezea kwa ufupi kwa sababu ya wakati. Haya maelezo yapo kwenye kitabu chake Al-Farq Baina al-Firaq cha Abdul Qahir al-Baghdadi rahimahullah. Ushahidi mwingine hiyo alahibba, kwamba watu wa Iraq ndio wahusika wakubwa wa kumuua Al-Husayn ibn Ali, yani Mashia, ni kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakijua katika zama zao na wakisema na hata wakiwaambia watu wa Iraqi kwamba nyinyi ndio mmemuua Husaini. Siku moja, hii kisa amepokea Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala kwenye musnad wake. Alikuja mtu wa Iraq katika hija, akaja kwa Abdullah ibn Umar as-sahabi al-jalil, akaja kuulizia hukumu ya kuua mbu au hukumu ya damu ya mbu kwa mtu ambaye ameua mbu al-ba'ud akiwa ndani ya hija. Je, anatoa fidia au hatoi fidia? Abdullah ibn Umar akamuuliza akasema, wewe unatokea wapi? Akasema, mimi natokea Iraq. Akasema, nyinyi watu wa Iraq, yani wewe unaulizia hukumu ya damu ya mbu wakati nyinyi wenyewe ndio mmemuua Al-Hussein. Yani wewe unataka uheshimu damu ya mbu wakati nyinyi mmeshindwa kuheshimu damu ya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ushahidi wa kwamba watu wa Iraq ndio ambao walimuua Al-Hussein, na wao walikuwa wanajiita kwamba ni Shia Ahlul Bait, wanajiita Mashia kama hao wengine ambao wanajiita, ambao wako Tanzania, wako Kenya, wako maeneo mbalimbali duniani. Abdullah ibn Umar anamwambia kwamba wewe unaheshimu damu ya mbu na wakati nyinyi mlishindwa kuheshimu damu ya Al-Hussein ibn Ali, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama radhiyallahu anha alipopata taarifa Ummu Salama kwamba Hussein kauawa, Akasema hivi, qataluhu qatalahumullah, akasema watu wa Iraq wamemuua, Allah awalaani. Akasema gharruhu wadhalluhu, wamemdanganya na wakamdhalilisha. La'anahumullah, Allah awalani watu wa Iraq. Huu ni ushahidi kwamba watu ambao walimuua Al-Hussein ibn Ali walikuwa ni akina nani ya ikhwata? Walikuwa ni watu wa Iraq. Walimuita kwamba watamnusuru, kisha wakawa dhidi yake. Sampuli ya pili ya watu ambao walimuua ambao wanalaumiwa ni Ubaidullah ibn Ziyad. Wewe Ubaidullah ibn Ziyad umefanya kwamba ni kiongozi wa Kufa na Basra, na ukapewa utaratibu na viongozi waandamizi wa Bani Umayya, akina Yazid ibn Muawiya na akina Marwan ibn al-Hakam na akina Amr ibn Sa'id ibn al-As, wamekupa maelekezo namna ya kufanya kazi na Al-Hussein, namna ya kutaamal na hizi harakati, kwamba fanya harakati za kubakiza utawala wa watu wa Iraki, kwamba wao wanaendelea kumtii Yazid ibn Muawiya, lakini biduni qatli madha, biduni qatli Hussein, bila kumuua Hussein, bila kumfanya chochote. Wakataja ibara mbalimbali, wakampa maelekezo kwamba huyu Hussein kusalimika kwake na kubaki akiwa salama inapendeza zaidi kwetu kuliko mtu yoyote kubaki salama, na kwamba mtu anaweza kufanya mtumwa kwa ajili ya Al-Hussein na kwa ajili ya kumnusuru Hussein. Kwa hiyo haifai kumfanya jambo lolote Al-Hussein ibn Ali. Haya ni maelekezo yanatoka kwa viongozi wa Bani Umayya, wanamwambia Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini Ubaidullah ibn Ziyad akiwa Kufa pale akalewa na madaraka, kwa sababu pale ambapo kwa kuwa kuna maelekezo haya, pale ambapo alipoambiwa kwamba mimi niache nirudi nilipotoka, au niache niende kwenye jihadi, au niachie mimi niende kwa Yazid ibn Muawiya, yeye angesema basi twende kwa Yazid ibn Muawiya mkamalizane, si ndio maisha wangu, ili jambo litoke kwangu. Lakini yeye ukamwingia jambo ile izzatun nafs, ile al-udub, akaona amdhalilishe mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye ni an-Nasibi. Inaonekana kwamba alikuwa anawachukia ahlu bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akashirikiana na wale wanaodai kwamba eti wanawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo lilipelekea kumuua Al-Husayn ibn Ali. Kwa na yeye Ubaidullah ibn Ziyad na yeye analaumiwa kwa sababu aliwekwa kwamba yeye ni kiongozi, lakini ataamal na kadhia ya Al-Husayn bila ya kumfanya jambo lolote baya Al-Husayn radhiyallahu anhu. Kisha baada ya hapo, ewe alahibba, baada ya Yazid ibn Muawiya kupata taarifa za kifo cha Hussein, aliamrishwa kwamba familia yake ipelekwe Sham. Ikawa ile familia ikapelekwa Sham, hali ya kuwa yani kwa izza hawakudhalilishwa. Walipofika kule Sham, Yazid ibn Muawiya alikuwa anajua kwamba watu wa Iraq ni wezi, wanaiba sana. Kulikuwa katika mambo ambayo ni mashuhuri, watu wa Iraq walikuwa wanaiba, walikuwa ni wezi, wanapora. Akawa ameenda katika familia ya Al-Hussein ambaye ilikaribishwa pale Asham, akamwambia kwamba kila mmoja ataje ni kitu gani ambacho kimepotea. Kwa kila mmoja akawa anataja, mimi nimepoteza kitu fulani, nimeibiwa kitu fulani. Kila anachosema nimeibiwa, anapewa na zaidi, anapewa na zaidi. Kisha wakaishi pale pale kwenye kasri ya Sham Dimashqa, wakakaa. Kisha baadaye Yazid ibn Muawiya akawakhiarisha kama mkitaka muishi hapa hapa Sham, na mkitaka mseme mnapotaka kwenda kuishi, mimi nitakuwa ni mwenye kuwapeleka. Wao wakachagua kwamba bora warudi katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waende wakaishi Madina. Hapo ndipo ambapo aliandaa msafara mkubwa ambapo aliwaita wale mawali wa Bani Hashim kutoka Madina na wengine ambao walikuwa Sham, na akawa amewatoa baadhi ya watu katika Bani Umayya kwamba wasafiri na familia ya Al-Hussein radhiyallahu anhu kuelekea katika mji wa Madina. Na wakifika sehemu wakisema tunataka tupumzike sehemu fulani, wao wasikilize jambo lolote watakalotaka wawafanyie. Wakaenda hali ya kuwa wana izza, hali ya kuwa na utukufu, bila kudhalilishwa na mtu yoyote. Kwa hivyo iwe lahiba, yani masala yako hivyo, na Mkiwaona mashia wanazunguka katika mitaa mbalimbali na katika njia mbalimbali, wameshika yale masanamu ya Hussein, wameshika lile jeneza la Hussein, wengine wanajipiga mapanga, wengine wanajipiga visu, wengine wanajiumiza, wanajipiga vifua, wengine wanagaragara katika moto, wengine wanagaragara katika simenti, katika mabarabara na maeneo mbalimbali, wanalia kwa uchungu. Mjue hao ndio ambao waliomuua Al-Hussein. Kwa hiyo wanajutia kile walichokifanya. Na hapo baada ya kuua Hussein, hizi harakati ndio zilianza za kulialia. Kuna jeshi moja ambalo lilitokea linaitwa Al-Jeishu Taib, ambalo lilikuwa linaongozwa na Al-Mukhtar. Likatokea pale likasema, jamani, sisi ndio tuna makosa ya kumuua Al-Hussein. Sisi ambao tunadai kwamba ni Shia Ahlul Bait ndio ambao tumemuua Al-Hussein, kwa hiyo tutubie. Wakawa wamedai kwamba wametubia, kisha wakaunda jeshi, wakaenda wakamvamia Ubaidullah bin Ziyad na watu wake katika kasri, wakawa wamepigana naye na wakamuua, kisha baadaye wakaendelea na harakati zingine. Kwa hiyo lile Al-Jeishu Taib limetubia katika jambo gani? Limetubia kwa sababu lenyewe limeshiriki katika kumuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ama kumpelekea lawama kwamba Yazid ibn Muawiya ndiye aliyemuua Hussein, la, labda Yazid anaweza kalaumiwa kwa sababu Al-Hussein ameuawa katika utawala wake, lakini kwamba yeye ameamrisha kwamba Al-Hussein auawe, la, yeye alitoa maelekezo kwamba Al-Hussein zile harakati za kisiasa ambazo anaenda nazo zizuiwe, lakini asifanyiwe madhara ya aina yoyote. Wao walitakiwa kina Ubaidullah ibn Ziyad wafate kama vile ambavyo kiongozi wao alivyokuwa amewaelekeza, lakini wao wakaenda kinyume na wakawa wamemuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mtaona katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, ile mikoa ambayo kuna mashia, utawaona waneno wanajipiga piga vifua, wanajiumiza, wanalia kwa kuomboleza, wanaimba nyimbo za maombolezi za huzuni kwa kumlilia Al-Hussein Abu Abdullah Al-Hussein radhiyallahu anhu. Lakini ikiwa wao wale waliowatangulia katika ushia ndio waliomuua Al-Hussein, hilo hawalisemi. Wanatakiwa pia wakiwa wanasema waseme, jamani, tunalia kwa kuhuzunika kifo cha Al-Hussein kwa sababu sisi ndio tuliomuua. Wale ambao walikuwa ni mashia wa mwanzo walimuita Al-Hussein ili anusuriwe awe mtawala wao, kisha baadaye wakawa wamemuua. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala as-salama wal afia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'ana fi al-firdaws al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.